Yani regardless wewe uko nyumbani, uko ugenini, si ndio? Regardless wewe una matokeo mazuri mfululizo kuliko mpinzani, si ndio? Lakini hii ni mechi ambayo inasema kila kitu kuhusiana na mpira wa Tanzania, inasema kila kitu kuhusiana na maisha yetu wa Tanzania, so umeelewa? So to me haiwezi kuwa ni mechi ya kawaida wakati wowote. Hii haiwezi ikawa ni mechi ya kawaida. Nilikuwa nampa mfano Abisai kabla tujaja hapa, nikamwambia kuelekea kwenye hii mechi mimi nitapokea marafiki zangu wanne kutoka mataifa manne tofauti, si ndio?
Sawa.
Wote wanakuja kwa ajili ya Kariakoo Derby. Marafiki hao sijawapokea kwenye fixture yoyote, si ndio? Kwenye kalenda ya bodi ya ligi nitawapokea kuelekea mechi ya Kariakoo Derby. Na marafiki wanatoka Ivory Coast, na marafiki wanatoka Ghana, na rafiki anatoka Morocco, naye rafiki anatoka South Africa, si ndio? Hao wote wanakuja maalum kwa ajili ya Kariakoo Derby, si ndio?
Sawa.
Sasa hao ni watu wa nje wanaona umaalum wa huu mchezo. Wewe uko ndani hapa unasema kama hii ni mechi ya kawaida, lazima utakuwa na matatizo sehemu.
Abisai, kusikia kauli kama hizi kutoka kwa hawa ambao nimezungumza, makocha, viongozi pamoja na wachezaji, nini ambacho kinakujia moja kwa moja kichwani?
Kwenye kutafuta maana ya kitu kuna kitu kinaitwa lengo la kuwasiliana ni nini? Sasa ukitazama watu ambao wamesema dabi ni ya kawaida, ni mchezo wa kawaida, mazingira walioongelea, lengo walilokusudia kuwasiliana si kupuuza mchezo, kwa sababu ni kimsingi haiwezekani hiyo mechi kuonekana inafanana mechi nyingine kwenye hoja ya uzito wa kimaana. Historia, upinzani uliopo ni phenomenal. Afrika
Kawaida unakuja kwenye nini?
Kwenye midabi tano bora Afrika, Simba na Yanga zipo pale. Sawa, kwa hiyo wanaongea wanafahamu hilo, sio swala la kuwakumbusha, ila walichokusudia kuzungumza kwenye neno kawaida ni kwenye kujenga mentality ya wachezaji wasiwe na pressure ambayo hawataweza kuhimili. Sawa? Kwa mfano, mimi nikiwa specific nimemsikia afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema tumewaambia wachezaji wetu kwamba huu ni mchezo kama mchezo mwingine na hauna zawadi nyingine kama alama tatu. Kwa hiyo tunawaomba wachezaji wetu na tumewaambia watumie mentality ile ile ya kupigania alama tatu walipocheza dhidi ya KMC ili waweze kupata alama tatu hapa hapa, kwa sababu hii mechi haina alama nyingine.
Sawa.
Tunafahamu ni kubwa, lakini wasiingie uwanjani na matokeo wakataka kuprove kitu kwa sababu ya pressure za nje, wakashindwa kuona huu ni mchezo mwingine wa mpira wa miguu. Na hapo hapo tena nikamsikia mchezaji ambaye ana rekodi ya kucheza dabi nyingi sana, Jonas Mkude.
Jonas Mkude, nungu nungu.
Amecheza dabi almost 20 na kitu kwa miaka 10 aliyokaa Simba, na sasa hivi almost wa pili amekaa Yanga, anaendelea kuongeza idadi. Amesema yeye kutokana na uzoefu wake anawashauri kifuatacho wachezaji wengine kwenye dabi. Kwanza wachukulie ni mchezo kama mwingine wa kawaida. Wachukulie kwa sababu sio wa kawaida, ila ameongea kwa hoja ya kuwapa moyo na kuwajenga kisaikolojia. Wachukulie, unajua neno wachukulie linatuonyesha kabisa mchezo is special tayari.
Exception.
Ila sasa ili uweze kuucheza ukiuchukulia hivyo utakupalia. Kwa ili uweze kucheza kwanza uchukulie ni kama Aiwa, bana wewe.
Unashusha pressure. Uchelewe kuomba hela ndogo ndo tatizo lako Abisai.
Ndio hiyo utakayonidai sasa, kwa sababu
Abisai, wewe tatizo lako moja tu, uchelewe kuomba hela ndogo.
Sasa hapa na hela kubwa, utandai hela ndogo. Kwa hiyo kushusha pressure ndiyo dhamira ya waliozungumza hayo, na wala si kutoa maana ya dabi hata dakika moja.
Sawa.
Mimi kishakuwa ni dabi alafu inakosa, yani mimi kishakuwa ni mechi ya dabi alafu mchezaji unaenda kwenye mechi ya dabi alafu huna pressure, yani usikii pressure ya mechi ya dabi, hiyo haiwezi kuwa ni dabi.